Mimi nashukuru kupata nafasi hii. Nawasalimia watangazaji wote, ndugu waandishi wa habari, tunawapendeni sana. Mimi sina mengi ya kuongea, nimemsikiliza mwanangu.
Na ongea.
Yeye ndo mwenye mengi ya kuongea.
Sawa. Uchebe, karibu sana. Mic za kwako hizi hapa.
Okay. So naweza nikasema kumradhi sana na nashindwa hata kuongea kwa thamani the way jinsi mnavyonionyesha mpaka kufikia hatua hii. Naomba mnisamehe sana kwa kuchelewa, lakini bado nashukuru mnavyonisupport kwa sababu wote ni vijana wenzangu kama mimi mnanisupport. Na pia kama mnavyoona nyuma kuna bango la Star Times, of course mnaliona. Na pia watu watashangaa sana why Uchebe anaingia katika vitu ambavyo viko tofauti na nje ya kazi yake, ambapo moja wapo kama garage, lakini pia sanaa ina vitu vingi, sababu kazi yangu pia ya ufundi ni sanaa. Nashukuru baada ya kuonekana katika zangu za sanaa, ndugu zangu wa filamu Alice Film Product imeniangalia na kuona naweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo naweza nikatoa taarifa kwamba niko rasmi katika tamthilia ya Pini. Nadhani Pini mnaielewa the way jinsi ilivyo na inafanya vizuri, ipo live Star Times. Na wao wakajiuliza kwamba Uchebe kwa nini anaweza kuigiza? Of course, kwenye maisha unatafuta riski, lazima kuna njia nyingi za kutafuta riski. Ndio napenda kushukuru kwa hilo pia kwa kuona thamani yangu mpaka kufika hatua hii. Na kama unavyoona kwenye Pini kuna watu wengi wapo, mmoja wapo Shaboko, Masharavu, nipo na director wangu ambaye anasimamia Karunde, niko na mama yangu pale, lakini dada yangu ajitambulisha vizuri baada ya kuzungumza. Na pia napenda kushukuru sana tena sana. Wao watajiuliza, napenda kumshukuru sana Shilole kwa sababu nisingefikia hatua hii ambayo nimefikia hapa pasipo kumshukuru mtu ambaye nilianza naye kwenye maisha. Kwa sababu wote hapa usingekuja kama ningekuwa naitwa Ashraf. Nimekuja hapa kwa sababu hata ndugu zangu wameona, kwa sababu naitwa Uchebe na nina nafasi kubwa katika nchi yangu na nina kila sababu ya kupambana kama kijana. Kwa I see you SHISHI baby, I got you. Sio siku unapea I know jamani, lazima nimshukuru. Haona hiyo naongopa jamani. Lazima nimshukuru kwa sababu bila yeye nisingefika hapa. Kwa hiyo madam anaweza akazungumza chochote kupitia mkataba wangu, nitasaini hapa wa Film Product pamoja na Star Times. Yeah.
Siwezaki kuongea mengi. Mimi sina la kuongea, sema tu nachosema kwamba watu wamwangalie Uchebe. Uchebe amekuja vizuri. Mara ya kwanza kiukweli alivyoletwa Maxi tuko kijijini. Alivyoletwa kijijini kiukweli nilikuwa nikifanya naye kazi. Mimi nikianza tu kuongea tu Uchebe anacheka, aniwezi. Kiukweli mtoto alikuwa ananishindwa aniwezi. Lakini sasa nikawa najitahidi sasa kwa sababu mimi ni msanii mkubwa ambaye najua nani, nikawa nikicheza simwangalii sasa Uchebe, najifanya na kama naangaa pembeni, mradi tu mimi nisiangalie na yeye kwa sababu tukiangalia lazima acheke. Lakini nikajitahidi nikakaa nikamuelewesha, yani wewe mimi ukiniona hivi, yani nikifanya hivi fanya hivi mradi usicheke. Ili tufanye kazi tumalize. Kiukweli tunafanya naye kazi vizuri, ni mtu mstaarabu, mtoto mwenye heshima zake. Kwa hiyo nakukaribisha sana mwanangu. Pambana, sanaa yetu ndio hii ya Bongo. Pambana ili tufikie malengo yako.
Ambao naweza nikashoot nao baadhi ya hizi sini. Nikapendekeza jina la kwanza liende kwa Baba Levo, jina la pili liende kwa H Baba, na nisiwe muongo, jina la tatu kwa sababu nilipendekeza pia liende kwa Shilole. Kwa nini namtaja na Shilole? Kwa sababu alikuwa Bongo Movie after mimi, na kama nyimbo yake ya kwanza ya Mchaka Mchaka nilipa ujasiri na nilishoot movie yake moja. So kwa nilipendekeza majina yangu hayo hivyo yani, kwa muda wote time yoyote utaviona hivyo vitu hapo. Kwanza kuimba mimi sijui ndugu yangu. Kuimba sijui na sijawahi kutamani kuimba. Siwezi kubadilisha form ya maisha kwa sababu gani? Nimefanya kitu kutokana na uwezo wangu, nimeona nafasi yangu ya garage, nafasi yangu ya kufanya kazi ya filamu. Ya, kwa kuimba usitegemee ndugu yangu. Wewe mwangalie Diamond tu. Oh, kwa sababu Baba Levo namuona anaweza, naona jua anaweza hilo. Si ndivyo eh? H Baba namuona anaweza, naona tambua anaweza, si ndivyo? Nadhani walitambua shori kwa Bongo Movie after hata kuimba, si ndivyo? Kwa ni watu ambao ni biashara, kwa sababu nimependekeza kwa sababu ni biashara afu ni riski. Kwamba riski imetolewa huku na nimewachagua watu kwa sababu ni watu wangu wa karibu. Kuachana si ugomvi.
Swala la riski tupeane, haona ngopa jamani. Labda tu bwana Miwani akicomment hapo sawa, lakini fungu liko vizuri huku. Yeah. Mimi si ni yoyote. Yoyote anaweza nikafanya kwa sababu sisi tunaangalia hapo ni riski na tupo kibiashara. Kinachomata zaidi kwenye maisha, kila mtu ache historia katika maisha yake. Si ndio maana yake? Kama nimeweza kushuti na Shaboko, sitaweza kushuti na Shilole. Sitoshindwa. Kama Shaboko nimeweza, kwa nini shindwe kwa Shilole jamani?
Kwa sini ile ya labda mnakuwa sini labda la mapenzi kwa mfano. No act like that. Vipi?
Sasa director akipanga kitu kimepangwa, nitakifanya kutokana na director alichokifanya.
Inawezekana?
Kama director Karunde kasema mimi nitakataa vipi sasa? Yeah. No, kuna watu watajiuliza why anazungumziwa sana Shilole. Wajiulize tu kwamba kwenye maisha usiangalie mabaya, kumbuke hata yale mema hata matatu. Kwa mimi nayakumbuka alikuwepo matatu. Kwa sababu nafasi iliyotolewa nimepiga mahesabu, nikimwangalia Gigi sidhani kama ataweza. Nikimwangalia Amber Lulu sidhani kama ataweza. Lakini walijiuliza pia why Shilole, nikasema Shilole yenyewe mnajua status yake the way jinsi alivyo long time before mimi ameanza kufanya hizi kazi. Ya ndio maana nikamsuggest yeye. Siwezi kuwasiliana naye kwa sababu yeye ni mke wa mtu. Cha kwanza naheshimu mahusiano yake na naomba sana Mwenyezi Mungu inshallah wadumishe. Na likija jambo la biashara nitafanya naye biashara kwa sababu si mimi ninamtaka, ni hao waliokuwa nyuma wanamhitaji. Kwa hao waliokuwa nyuma ndio wanaweza kutukutanisha sisi kwenye masuala ya kazi, si mahusiano. Yeah. Cha Stamina na Roma, labda niwaambie Stamina na Roma ni ushemeji ya ufi, ni mashemeji zangu. Na mara mwisho sana nilipopost Roma alinipigia kwenye namba yake ya Marekani WhatsApp, nimeongea naye. Nimekiweka vile, unajua kuna watu wengi ambao wanapita pita katika mahusiano ya watu tofauti tofauti. Tunaaminika kwamba sisi hatuwezi kufanya chochote. Never my life. Kwenye maisha unapojitengenezea chochote. I wish umetembea na naweza nikasema kisai kwamba hakimu, mtu wa social media, TV, chochote. Kwa nilibahatika kupita huko, lakini nilijitengenezea nafasi yangu kama hii ambayo naipambania. Na napambania kombe ndugu yangu kwamba nioneshe wanaume tunaweza. Sijui labda kwa mwenzangu kama ataweza kama mimi. Labda nikueleweshe kitu kimoja mdogo wangu. Mi almuslim Muislam naitwa Ashraf. You know what I'm saying? Na kitu ambacho katika dini yangu na respect sana, anayenitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine. Si kwamba ni mlemavu, napambana na project zangu, lakini walosimama wote hawa, unaona mmoja wapo ni wewe. Usingenifahamu pasipokuwa yule Trump. Si ndivyo? Kwa hiyo najaribu kujua sana thamani yangu the way nilivyopita kwake. Na ndio maana mara nyingi ninapopataka deal kama ile kupata riski, sitoshindwa kumzungumzia mazuri. Sawa? Na nikupe mfano hai. Mimi sio kama Mmakonde kwamba mtu aliyenitoa nianze kumsema vibaya, siwezi katika maisha yangu. Yaani ni hivyo yani. Ni lazima nimpe nafasi yake ambayo amenifahamu kufika hapa. Ya kama anapata nafasi kwa nasibu. Au unasema aje ndugu yangu? Basi inshallah.
Naitwa Omari Simbano, ni mkurugenzi wa maudhui kutoka Halis Film Lab. Naomba nijibu kwanza swali la kwanza kabisa la kwa nini watu wanajiuliza why Uchebe. Unajua katika kazi ya sanaa inamruhusu mtu kuingia muda wowote na wakati wowote. Pia inamruhusu mtu kutoka wakati wowote. Na kuna kitu kimoja kinaitwa audition, kwa sababu unakuta mmeshaandaa script, mnahitaji character ambaye mnamuhisi anaweza akafit pale. Kwa hiyo katika ile audition yetu sisi sio lazima tuite watu, huwa tunaangalia kwamba huyu mtu anaweza kawa na potential gani kwetu sisi hapa. Kwa hiyo katika pita pita bwana, swala la Uchebe likaja, ikawa ni wasiwasi kidogo. Kuna watu kama mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kwa kweli, lakini tukajaribu kutoa nafasi kwamba hebu njoo tuangalie, tufanye mazoezi kidogo, tuangalie tunaweza tukaendana naye. Tunashukuru bwana, kitu alichotuonesha kikawa ni kikubwa kwamba bwana Uchebe ni mtu sahihi kwenye character, kwa maana atatufaa, na ukiachana ukiangalia na nafasi yake alionayo katika nchi yetu, tukaona bwana Uchebe basi anapewa kupewa nafasi hiyo. Kwa maana hiyo bwana Uchebe, karibu sana kwenye Pini, na tunaenda ni msimu wa pili sasa hivi.
Shukrani sana.
Pia kuna characters nyingine kama ya Shaboko, Tulijaribu kuangalia hii nafasi inaweza kapatikana mtu wa namna gani. Tukaamua turudi kwanza bwana, kuna watu walikuwa na sanaa yao toka huko, toka tunakuwa tunawaangalia. Kwa hiyo tukaona okay, sasa huyu ni mtu mmoja muhimu sana. Nadhani mnaelewa kazi ya Shaboko sio ya kitoto. Shughuli humo ndani sio poa, bwana. Kwa bwana, na mimi nitumie nafasi hii kumkaribisha Shaboko katika Pini.
No.
Pia nitoe shukrani sana za dhati kwa Star Times, hususan channel ya ST Bongo ambayo ndo broadcasters wetu wa Pini, ambayo inaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 kamili. Asanteni sana.
Labda la kuongezea, labda niwaambie karata ambayo nimecheza nao mimi, Ashaboko pia yupo kwenye ST Bongo, nimeshoot naye karata nyingi, lakini ni kitu ambao wanakikaa nashindwa kuconfirm na nashindwa kuvumilia the way jinsi alivyo, mnamuona mwenyewe. Kwa makengi jitahidi kushoot, najikuta nacheka tu. Nimechukua character pamoja na kina Chris Mziwanda, kwa nimeshoot character kama 31. Kwa soon as possible inshallah mtaviona hivyo vitu. Niko na Shaboko na watu tofauti tofauti. Kwa support yenu naiomba sana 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 sana. Nadhani Shaboko analifahamu hilo. Sina kazi mbovu kwako.
Kabisa.
Na watu wengi walidhani sitoweza kufanya. Bro, kwenye maisha hakuna kitu ambacho kinasema hakiwezekani. Kijana ambaye una focus, leo unashika kamera, kesho utashangaa unamtuma mtu wewe, leo umetumwa, kesho unamtuma mtu. Kwa hiyo lengo na madhumuni kuonyesha kwamba tunaweza. Yaani vijana tunaweza, na kama unavyoona Mama Samia anauchapa sana mwingi, na mimi nimeuchapa sana mwingi kwenye filamu ambayo niko na Shaboko. Wataangalia ST Bongo live kuanzia leo tarehe ngapi hapo? Tarehe
Leo nadhani tuko episode ya 19.
episode 16.
Leo tuko episode ya 19 ya msimu wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Jumatano ni msimu wa pili. Kesho tunamaliza season ya kwanza. Jumatano tunaenda kuanza msimu wa pili, episode ya kwanza.
Na tamthilia ya Pini ambayo inaruka kupitia channel ya ST Bongo, lakini sasa inaruka kupitia channel ya Star Times.
Onyesha wapi? Itaonyeshwa wapi?
Na kupitia ST Bongo, Pini inarushwa kila Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 usiku, marudio siku hiyo hiyo saa 3 usiku.
Itaonyeshwa ST Bongo pamoja na ST Swahili ambayo inapatikana exclusive kwenye Star Times. Unaweza kuambia baadaye watu kwamba watu iangalie kupitia ST Bongo.
Lakini pia sasa itakuwa inaonekana kupitia ST Swahili kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3 kamili usiku Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo naomba ni washauri muendelee kununua vifurushi kuweza kufuatilia tamthilia ya Pini ambayo ni nzuri sana na ina story nzuri sana.
Kitabu.
Kwa hiyo karibuni sana, endeleeni kutazama Star Times.
Kitabu.
Asante. Karibuni na habari na wasalimu wote. Najua kazi inaendelea. Mimi sina mengi, na kukaribisha na Uchebe. Karibu sana katika tasnia yetu. Pambana kama alivyokuambia dada yako hapa, mama yako sijui. Kazi yenyewe ndio kama hivyo. Tutakuwa pamoja, mtakuwa mkituangalia. Karibuni sana muitizame Pini, tamthilia moja nzuri sana itakayobamba Tanzania. Asanteni sana.
Tukahakikisha tuna zoom tu eh? Sawa.
Mara niliambiwa sijui kusoma jamani mimi. Sasa sijui nasoma vipi sini zangu hizi. Jina
Ngoja nihakikishe kweli unajua kusoma. Naambia nihakikishe unajua kusoma.
ile shahidi sasa. Hapa jina. Sahihi yangu wapi sasa? Hapa. Tarehe wapi? Tarehe andika wapi? Tarehe ngapi leo? Mwezi wa 3. Sasa ni jina.